Kisha baada ya hapo sasa tumemalizana na ya pili. So tushasoma ya kwanza ana nahnu, alafu tumesoma ya pili anta, anti, antuma, antum, antunna. Natumai mpaka hapo msikilizaji uko sawa. Ili pengine ziweze kujipika vizuri zikijikaanga kwa kichwa chako na venye umeandika, ukiangalia kama umeziandika vizuri na nini na nini, basi nakukumbusha kwamba hakikisha mwaka huu itakapofikia Ramadhan, basi insha Allah tujitahidi. Allahumma barikna fi Rajab, tena si Shaaban. Shaaban ndio hiyo, subhanallah. Ha? So Allahumma barikna fi Rajab wa Shaaban wa Ramadhan. So tumemalizana sasa, tulikuwa Rajab, mwezi katika miezi mitukufu. Sasa tuko nini? Tuko Shaaban. Kisha baada ya hapo tunakuja Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ameumba mbingu na ardhi, akaweka miezi 12 kisha akachagua minne, miongoni mwake Rajab. Kwa hivyo Rajab ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukifanya madhambi yako na nini na nini na mambo yako na nini na nini, Rajab miezi yote ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna ile miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua Rajab. Wa Shaaban shahri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Shaaban ni mwezi wangu. Akifunga nusu ya kwanza sana ya Shaaban. Unafaa ufunge nusu ya kwanza ya Shaaban. Imeanza juzi, kwa hivyo hujachelewa, unaweza funga mpaka pale ambapo kwamba utaanza kuona zile siku nyeupe. Si unajua siku nyeupe ni gani? Zile tarehe zile katika wakati mwezi utaona mwezi umekuwa mkubwa. Katika kwa Uislamu tuko na siku nyeupe na siku nyeusi. Siku nyeusi ni zile siku za mwisho mwisho, ukiona kuna giza, yani giza lile tulikuwa tunaliita tororo, lile la kitambo lile, hilo hapo sasa, giza hilo ni tarehe za mwisho mwisho, hiyo ni mwezi wa mwisho wa mwezi wa Kiislamu. Ukiona kuna nuru ile full moon, yani nuru angani kwa ng'aa, naona Muhammad hapa, sijui kuna bibi ambaye kwamba anaitwa Muhammad, basi anafurahia tukitaja nuru bana, alhamdulillah. Lakini ukiona kuna nuru mwezi full, hizo ni zile siku za katikati, tarehe 13, 14, 15, basi unaona full moon ile imejaa vizuri. Na hizi siku za kwanza ukiona kale kamwezi kadogo kale ka crescent, kale kadogo kale kameka kama C kale, unaona kamewekwa wakati wa Ramadhani na nini na nini, basi hiyo ni wakati wa mwezi mpya. Hiyo ni wakati wa mwezi mpya, yani mwezi ndio umeanza, ni aidha tarehe 2, 3 hapo juu ndio mwezi unaweza kuonekana, kwa sababu mostly mwezi wa tarehe 1 huwa hauonekani, huwa unatokea magharibi tu kidogo, alafu kisha unapotea. Kwa hivyo ukiwahi kuja uone mwezi umetokea ile time ya magharibi magharibi, alafu kisha ukapotea, jua hiyo ni tarehe 1. Lakini ukiona ile mwezi kamekuwa ka crescent lakini akapotei, hiyo ni tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 hivyo. Kisha baada ya hapo katakuja kapotee kidogo, alafu kisha inakuja inakuwa mzima. Ikiwa mzima sasa tumesema ni katikati ya mwezi. Katikati ya mwezi hapo tarehe 13, 14, 15. Kisha ukiona kuna giza kabisa lile, basi unajua ni mwisho wa mwezi, hapo ni tarehe 27, 28, 29 basi kuelekea 30. Kwa sababu miezi ya Kiarabu inakuwa either inafika tarehe 29 ama tarehe 30. Sisi hatunaga 31. Na utajuaje ni tarehe 30 ama tarehe 29? Utajua kulingana na mwezi. Ndio maana katika mwezi wa Ramadhan tunasema mnafunga mnapouona mwezi na mnafungua mnapouona mwezi. Kwa hivyo siku ya 29 utasikia watu wanasema twende tukaangalie mwezi. Ile ni ukisikia watu wanasema twende tukaangalie mwezi, ile ni tarehe 29 ile. Mwezi usipoonekana, kwa sababu mwezi ukikosa kuonekana ni kumaanisha watu watafunga kesho, ambao kwamba itakuwa ni tarehe 30. Natumai umeelewa. Turudi katika klasi yetu. So katika klasi yetu tumesema tuko na ana na nahnu. Ana ni mimi, nahnu ni sisi. Anta wewe mwanaume, anti wewe mwanamke, antuma nyinyi wawili, antum nyinyi wengi wanaume, antunna nyinyi wengi wanawake. Tulikuwa tushaisoma hiyo. Kisha sasa tukuje katika third person. Third person. Sasa mwenye hayuko sasa. Sasa mwenye utakuja uambie leo nilisikia Hussein akifanya nini? Akifundisha lugha ya Kiarabu kwa redio. Kwa hivyo Hussein ni nani? Hussein ni mzungumziwa. Hayuko hapo. Yeye hasikii mkisema ulimsikia ama ulimuona, hasikii hiyo. Kwa hivyo yeye si mzungumzaji na yeye si msikilizaji. Yeye sasa hapo atakuwa mtu wa tatu. Mfano kama vile naweza kuambia sahihi, nikwambie nini? Nikwambie enda uambie mtoto wako. Mimi nimekutuma kwa mtoto wako. Mimi nazungumza na kutuma, wewe unasikiliza ninachokutuma, kisha mtoto wako ndiye watatu, yeye ndiye tunazungumzia.
Kwa hivyo katika hizi pia kuna yeye. Hizi ni zile yeye, he, she, they. He did, alifanya. Yeye alifanya. Yeye alikula. Utasema yeye mwanaume huwa. Andika huwa. Yeye mwanaume huwa. Yeye mwanamke mmoja hiya, she. He na she. Huwa, hiya. Huwa mwanamke, mwanaume mmoja, hiya mwanamke mmoja. Huwa akala, yeye alikula. Hiya akalat, yeye mwanamke alikula. Kisha baada ya hapo tuko na wao wawili, wao wawili, huma, wao wawili. Mfano naweza sema huma akala, wao wawili walikula, wanaume. Huma akalata, pia bado hii sasa unaona bado unaitumia vile vile, unasema huma akalata, wao wawili walikula, wanawake. Alafu kisha baada ya hapo tunaingia, naona tayari ishafika na dakika 40, wacha tumalizie kisha tutaweza kupokea simu zenyu wasikilizaji wetu. Kwa hivyo unasema hum, wao wanaume wengi. Hum rijalun, wao ni wanaume wengi. Kisha hunna, wao wanawake wengi. Hunna, wao wanawake wengi. Natumai umeweza kuzishika hizi. Ukishazishika hizi, ukizungumza na mtu yote lugha ya Kiarabu, basi utakuwa unajua venye utarefer to him. Instead ya unaniambia unataka kuniongelesha mimi, lakini unaniambia he. Unataka kuzungumza ile Kiswahili ya watu fulani ambao kwamba hatutataja, lakini unasema yeye iko kuja hapa, kumbe unataka kusema wewe kuja hapa. Unaona sasa vitu zingine ambazo kwamba pengine zitakufanya uonekane hujui lugha na nini na nini, basi hizi zitakusaidia vizuri. Kwa hivyo tumesema hizi ndio pronouns ambazo kwamba tuko nazo inshallah, na tutakuwa tunaweza kufungua nambari zetu za simu. Kumbuka kwamba unaweza kutupigia kwa nambari zetu za simu kawaida, unatupigia kwa 0727 444454, na pia bado unaweza tupigia kwa nambari yetu ya Airtel. Kwa wale wenye wanatumia Airtel, basi unatupigia kwa nambari 0738648881, 0727444454, ama unatupigia kwa 0738648881. Ukituma ujumbe wako pia tutakuwa tunaweza kusoma inshallah. Kwa hivyo unahakikisha kwamba tunaziangalia hizi kwa uzuri ili naona tayari kuna simu ambayo kwamba inaweza kuingia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Dr. Hassan Kinyo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hussein, shukran jazilan kwa darsa yako ya leo, hasa pale ambapo kwamba umeweza kuwapatia nasaha wasikilizaji kuweza kusoma lugha.
Shukran.
Kwa hakika lugha, hasa lugha ya Kiarabu imekuwa ndio funguo wa kazi katika nchi yetu ya Kenya, ambapo kazi hamna kabisa. Na vile vile faida ya Kiarabu ni kwa kuwa ukikisoma unaheshimika. Ikiwa wewe ni khatibu unatoa mawaidha msikitini, unatoa hotuba bila kuangalia karatasi wala kitabu.
Tayib.
Ikiwa wewe ni mwalimu unakuta watoto unawasomesha lugha ambayo wajua watatumia mpaka peponi. Kwa hivyo una faida ya duniani kulipa mshahara na una faida ya akhera kuweza kuwa uko sawa, na vile vile ina faida ya kuelewa dini yako.
Tayib.
Hivyo watu wasome lugha ya Kiarabu. Na tukija katika masala ya hizi dhamair ambazo kwamba umesomesha, ni muhimu sana kwa watu kuelewa, kwa kuwa lugha ya Kiarabu dhamair ni muhimu sana, kwa sababu usipojua dhamair katika lugha ya Kiarabu utakuwa kila siku wachanganya maneno. Kwa mfano ukisema ana safartu ila Mombasa, ukienda mbele, mfano useme wakuntu maa Ali.
Kweli.
Kwa hivyo ukishaenda mbele utasema wasalna. Kwa hivyo unaona mwanzo umesema ana safartu ila Mombasa, thumma iltahaqtu maa Hussein wa safarna ma'an wawasalna.
Tayib. Tayib.
Ya pili itakuwa wawasalna, tumefika.
Naam.
Kwa hivyo hizi dhamair ni muhimu sana kwa mtu kuzielewa, kwa sababu usipoelewa dhamair utakuwa siku zote Kiarabu cha kuchanganya, na hizi dhamair zatumika kila wakati.
Kweli.
Kwa mfano, inapokuja katika kukonjugate lugha ya Kiarabu utaambiwa ana inaenda na tu. Kwa hivyo unasema ana dharabtu.
Kweli. Tayib.
Nahnu inaenda na na, unasema nahnu dharabna. Alafu anta inaenda na ta, anta dharabta.
Tayib.
Anti inaenda na ti, anti dharabti.
Darabti.
Antuma inaenda na tuma, antuma dharabtuma.
Kweli.
Antum inaenda na tum, antum dharabtum.
Kweli.
Antunna inaenda na tunna, antunna, warabtunna.
Darabtum.
Sasa unaona, ukiwa hujui kuzipanga zinakusumbua siku zote. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja kujikaza kukumbuka zile dhamair na uzipange. Mimi hupenda kupangia wanafunzi ana, mimi, nahnu, sisi. Ushamalizana na first person, alafu anta, anti, antuma, antum, antunna, alafu huwa, hiya, huma, hum, hunna. Na waomba sana wasikilizaji wanunue kitabu Arabic for All na my Arabic Letters Book na vile vile kitabu lilhuruf, kwa sababu hizi zote tunazosomesha ziko ndani ya hivi vitabu, na wakifuatilia hii watapata faida kemkem. Mungu akubariki sana inshallah, na tuwakumbushe Waislamu kwa kuwa tarehe 20, tarehe 8 Februari tutakuwa kule Mombasa tukisaidia watoto mambo ya katika counseling and guidance Mombasa, tarehe 8 kutoka saa 3 mpaka saa 6, alafu saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa kule Ukunda.
Tayeb.
Allah atubariki sote na Allah atupatie mafanikio, na watoto wote waliofanya form 4 tuwatakia kila la kheri, na wote wajue wote ni washindi, hakuna alioanguka.
Shukran.
Kwa hivyo kama kuna mtu alipata labda grade ya chini na ni wengi, waje tu, tutasaidiana. Shukran jazila.
Shukran, shukran, shukran sana Dr. Hassan Kinyua Omari kwa wadhi wako huo na kwa kuturekebisha na kutufundisha inshallah na kutuzidishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila la kheri inshallah. Kwa hivyo tumesema kwamba hakikisha wewe kama msikilizaji, naona Abu Muhammad alikuwa amejaribu kupiga simu ikakatika, tunaomba urudie tena. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Abu Muhammad.
Shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Amina, amina. Mwenyezi Mungu tubariki wote insha Allah taala.
Amin inshallah.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza namshukuru yeye na kushukuru wewe pia.
Shukran.
Nashukuru wenye anaofundisha lugha ya Kiarabu, lugha ndio ya Allah, lugha ya Qur'ani,
Tayyib.